Wewe natumia pesa zangu kwa sababu ya maradhi yako. Niko nini mimi? Ziana.
Jina lake nani mwanao?
Anaitwa Ziana.
Ziana nani?
Ziana Kunguni Katoro.
Ana miaka mingapi?
Miaka 16.
Anaishi wapi?
Chani chani.
Nenda kwa dokta chumba namba 1.
Asante.
Jina?
Zeana.
Ziana nani?
Zeana Kunguni Katoro.
Una miaka mingapi?
16.
Unaishi wapi?
Chaani.
Tatizo nini?
Natapika, tumbo linaniuma, pia nasikia kizunguzungu.
Mwili unahisi kuchoka?
Tumbo linaniuma
Pole. Umeanza toka lini kutapika?
toka juzi.
Ndio kama ya ngapi?
Ya tatu.
Sogea kidogo. Haya, chukua hili buku, nenda maabara kachukue vipimo. Nawe mzee, nenda kanisubirie nje, wengine wanataka kuhudumiwa.
Baba unaitwa. Baba unaitwa.
Wewe kanisubirie nje na maongezi na baba. Sasa mzee wangu, nilichokuitia hapa kukupa majibu ya mtoto wako, ila nakuomba kwa nitakachokwambia uwe na subra, uvumilivu, uweze kuchukua, yani moyo wako uchukue kwa hichi nitakachokwambia, sababu ulipokuja hapa mmekuwa una hasira, umejaza jaza uso, utafikiria umekula hamira. Pole sana. Mwanao ni mjamzito wa mwezi mmoja na wiki moja,
Mwanangu Ziana?
mjamzito.
Haiwezekani Ziana kuwa mjamzito. Kila muda Ziana yuko nyumbani, kila time yupo nyumbani, anakwenda skuli na kurudi tu.
Sasa nisikilize. Sasa hapo unapotoka wewe kwenda kwenye mihangaiko yako kutafuta riziki, yeye unamwacha ndani, unajua anafanya kitu gani? Ndio nikakwambia hivi, kabla ya kukwambia, moyo wako uchukue kwa haya nitakayokwambia.
Dokta, silali kwa raha. Silali kwa raha kwa sababu mtoto wangu Ziana. Nimeuza ng'ombe watatu kununua masomo kwa sababu mtoto wangu. Kesho kutwa mfahami tena form 2. Unaambia kwamba mwanangu ana mimba. Swala haliwezekani. Mara hii nitamfunga mtu. Mimi ndio mzee Kunguni. Mara hii nitafunga mtu.
Fanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Maamuzi sahihi ndio kila kitu. Usije ukakurupuka hata kidogo.
Narejea tena. Mwanangu kuwa na ujauzito, hili swala haliwezekani. Mtu lazima nitampeleka jela.
Basi tuliza hasira.
Kama uniache.
We mzee, buku lako hili.
Mai, na mimba yako,
Unasemaje?
na ujauzito wako.
Yaani wewe unayozungumza unamaanisha au umeamua kunienjoy tu leo? Sasa kitu gani kilichosababisha mpaka ukaniambia mimi una ujauzito wangu? Ha? Una ushahidi gani?
Baba kanipeleka hospitali, nikapimwa, nikagundulikana kwamba nina ujauzito.
Nisikilize vizuri. Mimi nahisi hizo ni mbinu zako pamoja na mzee wako tu. Kwa nini tulipokuwa tunafanya hukujua kwamba wewe ulikuwa ni mwanafunzi? Au ndio mbinu zako pamoja na baba yako kwa sababu ya umaskini wenu kutaka kunifungisha mimi, au sio? Ndio mbinu zenu hizo. Ila kama ilikuwa mna shida ya pesa, basi ilikuwa mzungumze tu. Mimi sasa hivi natoka safari zangu, nahisi umenichanganya sana kichwa changu. Ila nahisi kama ndo mpango wenu upo hivyo kutaka kuniangamiza mimi miaka 30, basi bado hamjanipata. Leo jioni naondoka. Baki na ule uzito wako, utalia na familia yako.
Ande Makame bwana, kijana uko chini ya jeshi la polisi kutoka kituo cha kati.
Wenyewe ndio huyu hapa.
Na tena kuanzia sasa upo chini ya ulinzi.
Hebu vua kofia.
Utaenda kujielezea kituoni.
Rasta hizi utaendelesha huko kituoni.
Twende kituoni.
Tuende kituo. Usitaka kukwambia. Nakwambia twende kituoni.
Nyanyuka.
Nyanyuka twende huku. Kijana niachie mkono. Mnaona raha kufanya
Kudhalilisha jamii ndo kazi yenu. Mnajitamisha robaro kwa mitaani.
Na hizi nywele leo utajielezea leo.
Aha, mzee vipi habari yako?
Swali langu ni la yule kijana. Ah, tayari nishamweka ndani kabisa mimi.
Mtoto wako?
Na kesho kutwa mahakamani jela.
Ina maana miaka 30 inamhusu.
30. Ah, lazima ipate. Haiwezekani mwanangu mimi mwanafunzi akamharibu akanitilia mimba mimi. Mimi ndo mzee kunguni.
Unajua miaka 30 mingi mzee?
Potelea bondeni. Wewe kama mwanangu kubali.
Yule sasa hivi ana 25 30 na hiyo 30.
Na afe kwa jela, na afe jela. Mimi ndo mzee kunguni bwana.
Wewe humuoni hayo macho yake ashakalia ubaya. Mekundu.
Sio mtumio leo aliko ndani.
Maneno yako yamefika wapi?
Ina maana mtoa.
Ndio yule aliyopita.
Baba, hii dola.
Ukilijua hili mwezi analijua hili.
Hii dunia ina watu. Unajisifu hapa, nishapitia ndani, sijui nishamfanya hivi, sijui unatudanganya, uongo ni mtupu. Yule kijana anadunda sasa.
Watu wanatumia hela.
Anadunda.
Pesa zako za muhogo mzee. Utabaki kukaa na viseruni vyako vibovu hivyo.
Hakuna serikali. Hii si serikali.
Lakini subiri.
Hii si serikali kabisa. Si serikali kabisa hii.
Usifike kusema maneno kama hayo.
Haiwezekani kwa mtu anatilia mimba kama mwanafunzi hapo kama mtu nani?
Nisikilize.
Ah, hamna kitu.
Acha kutoka na serikali mzee.
Ah, sitaki hivyo.
Sikiliza mzee Kunguni. Tatizo umekosea jambo moja. Na hukufuata taratibu zilivyo. Ulijiamulia tu mwenyewe. Lakini njia kukusaidia wewe ili hili jambo lako uweze kufanikiwa, njia ipo.
Njia gani? Niambie njia gani?
Hayo ndo maneno ya kuzungumza.
Na sitokupata siku moja.
Usiwe na kishindo.
Na lazima nitamtoa roho mimi.
Tulia kwanza mzee, tulia.
Nitamtoa roho mimi yule.
Sikiliza.
Wala nitamtoa roho mimi yule. Siachi. Wewe.
Sikiliza. Kuna usaidizi wa sheria wilayani Gamba. Huo unaitwa NAPAC. Huo ukienda na kesi zako za kijamii, mambo ya talaka, sijui mke wangu kankosea, ameka njoma ujitu adicho, mgongano wa ardhi kama anavyosema mwenzangu hapo, kila kitu.
Mambo ya ardhi, mambo ya udhalilishaji.
Hao wanapatikana Gamba wilayani
Kwa hiyo mimi kila jambo langu wanataka kusaidia.
sana
Dogo tu hilo mzee bwana wewe.
sana.
Wanataka kusaidia wanasaidia wanalia zaidi.
Na ndo kwanza inatakikana unapokutwa na tatizo upite ngazi za chini, alafu malizi za juu. Wewe ulikwenda juu moja kwa moja. Hukutaka kuanza chini.
Na huyu alilivamia peke yake. Kwa sababu kuna mzee mmoja hapo juzi tu na yeye hilo hilo kazalilishiwa mwanawe, limeisha Na mpaka sasa hivi yuko ndani.
Limeisha.
Wazee, wacha niwahi.
Naam.
Ndio leo leo tena.
Subiri basi,
Kwanza subiri, hatujamaliza.